Lucia Eliasi Omba, nimetoka katika kijiji cha Songa Mbele, kata ya Nakapanya. Sisi tuko makabila tatu katika wilaya Tunduru. Kuna Wamburu, kuna Mang'ati, kuna Msukuma, ila Mwiraki Mburu. Kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, wa askari wanakuja kutoka Tunduru wilayani wanakamata ng'ombe zetu. Na ng'ombe wanapokamata wanasema tumetumwa na mkuu wa wilaya. Na ng'ombe zetu zimekamatwa, na mpaka dakika hii wakikamata ng'ombe wanakuambia komboa ng'ombe yako kwa 30,000. Katika 30,000 tunafuatilia ng'ombe, tunarudi nyumbani wamechoma manyumba zetu nyuma, na ndama hawapo na watoto wa mbuzi hawapo. Tukaamua maisha ya kutembea maporini tujifiche kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Mwaka huu wanaendelea, wamemaliza vitu vyote na watoto wetu wametoroka, wanaume wametoroka. Sisi tumekuja pori kwa pori ili serikali itusaidie. Sisi waume zetu na watoto wetu hatujui waliko. Ndio maana tumekuja wakina mama kuomba msaada, watutafutie hata kama wako hai au wamekufa.
Naitwa Neema Jaji, natoka kijiji cha Songa Mbele, wilaya Tunduru. Naona hii unyanyasaji katika sisi wafugaji, tunanyanyaswa sana kutokana na mifugo tunayo nayo, ambapo ni tunasema ni kama matumizi ya majumbani mwetu. Lakini tunanyanyaswa, hizi mifugo zimetoka, zimekutwa ndani, wanakamatwa, na hata wakiwa wachungaji machungani, wale wachungaji wakimkuta nani, wakikutwa machungani wananyang'anywa mpaka masimu, kwa sababu wanasema kwamba ukiwa na simu utawapigia waliokuwepo majumbani. Kwa hiyo wananyang'anywa masimu, ng'ombe wanapelekwa kwenye kituo cha polisi. Lakini wakipelekwa kituo cha polisi, ukifika pale unaambiwa kichwa cha ng'ombe shilingi 30,000, na katika hiyo 30,000 ukishalipwa unaachiwa bila risiti ya aina yoyote. Kwa hiyo tena na sisi pia kama Wamburu, ina maana tunakuwa kama tumekuwa ni wafugaji, lakini upande mwingine ni wakulima. Kwa hiyo tunanyanyasika sisi wafugaji ambapo ni wakulima kwa upande zote. Na ng'ombe, hata kama una ng'ombe mmoja ndani ya nyumba, huyo ng'ombe mmoja unaambiwa huyo ng'ombe mmoja unakuja unakamatwa, na huyo ng'ombe mmoja huyo huyo unamlipia. Haya, wengine tunachukua saa zingine ng'ombe wa maziwa, na hao ng'ombe wa maziwa uliochukua kwa ajili ya familia, kulea familia, ni hiyo hiyo bado unaendelea kutoa nani, unakamatwa na unalipa kichwa cha ng'ombe shilingi 30,000. Kwa hiyo tunaomba nyinyi kama serikali, embu mtusaidie katika hili. Tunanyanyasika na yani tunashindwa hata jinsi ya kukaa nyumbani, tunaishi maisha ya digidigi na wakati wote ni Watanzania. Embu tunaomba serikali nyinyi mtusaidie kama viongozi. Hata nyumba zingine unakuta nyumba zingine wakikosa mang'ombe hapo nani kwenye majumba hapo, wanaingia ndani, wanachukua unga, wanachukua kilichokuwepo ndani. Kwa hiyo inakuwa sasa sisi tunaishi maisha ya nini? Maisha ya digidigi. Jamani, tunawaombeni.
Naitwa Mwajuma Kitianga, nakaa kijiji ya Mchangani. Sisi kero yetu sisi wanawake tumeishiwa mali kwa kutunyang'anya namna hiyo, kusema wanakuja alafu wanasema kila kichwa ya ng'ombe ni 30,000. Alafu sisi wengine kuna wamama wengine waliojitegemea hawana mabwana wengine na wengine ni wazee. Sasa sisi tutafanyaje? Tunasomesha watoto, tunashinda kusomesha watoto kwa ajili ya serikali. Hatujui tunafanyaje sisi. Sisi tumeshinda kusomesha watoto wetu na tumeshinda kukaa pamoja. Yaani saa 10 ya usiku unabaki kukaa porini na watoto wako. Unaogopa hata risasi. Kwa sababu akifika anafanya kwanza kutisha, na wengine wasio kutisha wanapiga na ng'ombe na risasi. Kwa hiyo sisi kero yetu ndio hii.
Mimi kwa majina naitwa Veronica Sule, ninatoka kata ya nani, kijiji cha Mchangani, kata ya Nakapanya, wilaya ya Tunduru. Sisi changamoto yetu yani nani, serikali wanatunyanyasa, yani wakija wanachukua ng'ombe wanapiga, yani hela nyingi zinatoka na hatujui kinachoendelea. Ukiangalia maendeleo ya kijiji tupo nyuma. Ukiangalia maendeleo ya nyumbani pia hatuna nani malezi mazuri, kwa sababu vyakula hamna, watoto hawaendi shule kwa ajili ya unyanyasaji kama huu. Unasikia ng'ombe zimekamatwa na wanakuja saa 11 wanatukuta watu tumelala. Ng'ombe zina watu wanarushiwa nani masilaha, wanapigiwa bomu ya nani ya machozi na ng'ombe zinatawanyika, yaani watu wanakamatwa, alafu hela zinatoka. Inaturudisha nyuma kwa sababu kwa mfano kama wewe nani mtu wa serikali, yani umeweka duka pale, mtu anakuja anachota mali yako, wewe kimaendeleo utakuwaje?
Naitwa Simon Chacha, Ndio mkuu wa wilaya ya Tunduru kwa sasa. Kuhusu swala uliloniuliza, swala la wafugaji katika wilaya yetu ya Tunduru, ni kweli wapo, tunao wafugaji ambao ujio wao miaka michache ya nyuma iliyopita ilipelekea halmashauri ya wilaya ya Tunduru kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweka matumizi bora ya ardhi ndani ya wilaya ya Tunduru. Na kwa kufanya hivyo walitenga maeneo ambayo kuna vitalu tayari vimekwisha kuwekwa kwa ajili ya wafugaji kwenda kupeleka ng'ombe wao maeneo hayo yaliyotengwa. Na kuna jumla ya vitalu zaidi ya 200 ambavyo kila kitalu kinakuwa na ukubwa wa ekari 500. Sasa kwa ukubwa huo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo kuna maeneo makubwa tu ya kuweza kwenda kufugia. Na wafugaji wanaelekezwa kwamba kila mwaka lazima wanapokwenda kwenye vitalu mtu analipia pesa kidogo ambayo inalipwa kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya kuendelea kukaa kwenye hilo eneo na kulitumia kwa kipindi hicho alicholipia. Sasa pamoja na jitihada hizo ambazo zimefanywa na halmashauri yetu ya wilaya Tunduru, lakini bado tumekuwa na tatizo kidogo kwa baadhi ya wafugaji kutokutaka kwenda kwenye hayo maeneo, na badala yake wamekuwa wanazagaazagaa katika maeneo mengine ndani ya wilaya ya Tunduru, na hasa kwenye maeneo yale ambayo ni maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wakulima na kwenye mashamba ya wakulima. Wamekuwa wakiingiza ng'ombe zao kwenye mashamba ya wakulima, wanafanya uharibifu, wanakwenda kuishi kupeleka ng'ombe wao katikati ya vijiji ambavyo maeneo yale ambayo hayakuruhusiwa kwa ajili ya ufugaji. Sasa hiyo inapelekea kuwepo na mivutano na misuguano isiyokuwa na sababu. Kwa hiyo ndio maana unaona miongoni mwa jitihada ambazo tunazichukua sisi ngazi ya wilaya ni mojawapo ni kufanya operation kwa lengo la kuwarudisha kule wanakotakiwa kwenda na kuwaondolea wakulima wetu adha ya mazao yao kuliwa au maeneo yale yanayotumika na kilimo kuharibiwa na mifugo. Sasa hiyo kidogo inaleta shida, na kuna baadhi ya watu nao wanaingilia humo kwa kuwashawishi kwamba wasiende, lakini ni utaratibu ambao uko wazi na unaeleweka kwamba lazima waende kule ambako halmashauri yetu ya wilaya Tunduru imetenga kwa ajili ya mifugo, na ndicho kinachofanyika sasa hivi, si vinginevyo. Sasa utawaona nao wanalalamika, lakini ukija wakati wameingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima, na wakulima nao pia utawaonea huruma kwa sababu mashamba yao yanaharibiwa sana. Hawa ndugu zetu wafugaji wana ng'ombe wengi mno. Unaweza ukakuta makundi yana ng'ombe zaidi hata 3,000 yanaswagwa, au 1,000 au hata 500. Ni ng'ombe wengi ambao wakipita kwenye shamba la mtu kwa wakati mmoja hatapata kitu. Hao wakulima wetu ni wakulima wanaolima zile sehemu ambazo zina chepechepe za maji kwa ajili ya kumwagilia bustani, mazao madogo madogo. Na hata sasa hivi ukipita mabondeni unakuta wamelima, kuna mpunga ule ambao wanamwagilia wao wenyewe kwa initiative za kwao. Sasa inakuwa itaonesha kwamba sisi hatutimizi wajibu kama tutaacha maeneo kama hayo na shughuli hizo na nguvu hizo za wakulima ziharibiwe tu kwa sababu tu ya utashi wa mtu mmoja mwenye ng'ombe wake ambaye anadhani kwamba kile kilicholimwa pale ni kwa ajili ya malisho ya mifugo. Kwa hiyo hiyo tunaikataa, na mimi huo ni msimamo wangu. Tunataka warudi kule sehemu ambazo zilitengwa. Hamna namna tunaweza tukasema kwamba tuwachanganye wote waishi pamoja. Hawa ni watu ambao wanafanya shughuli tofauti. Vyovyote vile ukisema kwamba waishi pamoja, lazima migogoro na matatizo yao hayataisha. Lakini pale ambapo wanatusikia, huwezi ukasikia migogoro wala migongano. Sababu unakuta wakulima ng'ombe wao ng'ombe hawafiki kwenye mashamba yao. Lakini wale wafugaji unakuta wako huko mbali ambako si rahisi kulalamikiwa na wakulima.
Kwa hiyo tunatafuta hiyo njia ndio tunayotumia kuwaelewesha kwamba waende huko. Tunawajua ni Watanzania wenzetu wametoka mikoa mbalimbali, hakuna anayesema kwamba wasipewe ukaaji wa wilaya Tunduru, hapana, sababu nao ni Watanzania, lakini wafuate maelekezo ambayo tumeyaweka sisi viongozi kwa nia nzuri ya kuweka hali ya utengamano na maelewano miongoni mwa jamii zetu za wilaya ya Tunduru. Maelekezo yanapotoka kwenda kwa watu wengi kwamba watekeleze, yawezekana kuna mwingine kamfinya mtu, lakini hilo haturuhusu kwamba labda kuwepo na nini, hapana. Lakini tunafanya hivyo kwa nia ya kutaka warudi kule ambako wanatakiwa. Kuna baadhi ya vitu, kuna kitu kinaitwa bylaws ambazo zinatengenezwa. Huwezi ukaingia na mifugo yako katikati ya maeneo wanaoishi watu. Kila sehemu ina utaratibu wake. Sisi utaratibu wetu ni kwamba peleka ng'ombe kwenye vitalu. Kinyume na hivyo unakuwa unaenda kinyume na utaratibu ambao tumejiwekea sisi. Na kwa kweli hatuwezi kuruhusu hiyo. Hatuwezi kusema kwamba turuhusu kwamba kila mtu anakuja hapa na malalamiko yake. Wewe leo ndugu mwandishi umepata labda bahati umekutana na huyo mfugaji anasema hivyo. Ungekutana na wakulima sasa, au ukaenda kwenye mashamba ya wakulima ukaona uharibifu unaofanyika. Mimi nimekuja wakati wakulima hawa wanalima mbaazi na walikuwa wanalima pia ufuta. Niliwahi kuingia kwenye shamba la mtu alikuja afuata hapa kwenye shamba la ufuta. Chana na mbaazi, ufuta. Ule ufuta ulikuwa kama eka 3, lakini sidhani kama alivuna hata madebe mawili, kwa sababu walipitisha ng'ombe usiku wakakanyaga ile, tena hakuweza kupata. Kwa hiyo lazima tu maintain. Mtu anapotaka kitu fulani, naona maelekezo ya kitu fulani, lazima atatafuta sababu mbalimbali za kuhalalisha uovu wake. Kwa hiyo ni makosa yapo. Kwa hiyo hakuna hata siku moja mhalifu mtu amefanya kosa akasema kwamba kweli mimi nastahiki kuchapwa viboko au nastahiki kupewa adhabu fulani kwa mujibu wa sheria. Kila mtu atajitetea, hata wabakaji wanabaka, lakini wanakwenda wanajitetea kwamba mimi sikufanya hivyo kwa sababu huyu alikuwa amenishawishi. Hapana. Kwa lazima sheria inasimamiwa, na sheria bahati nzuri au taratibu za kimaisha hazipendelei, hazibagui, ziko sawa sawa, hakuna anayebaguliwa. Sheria lazima kila mtu zinamtreat sawa sawa. Kwa lazima watii na waelewe kwamba sasa hii nchi inapokwenda imejaa maisha. Wamezunguka na ng'ombe kutoka, kuna baadhi ya ndugu zangu Wasukuma wako hapo wametoka Simiyu. Sasa you can imagine mtu anatoka Simiyu anatembea mpaka huku, anazunguka na ng'ombe hao 20 maisha yake yote. Lazima watu wakubali kubadilika kwamba sasa apunguze hao ng'ombe, afuge ng'ombe wa maziwa kama wale ambao wanafugwa kule. Ukienda kule Arusha, kule Meru, mtu anafuga ng'ombe wake watatu lakini ni tajiri. Ukienda kule Kilimanjaro milimani unakuta mtu ana ng'ombe wake wawili wa maziwa lakini ni tajiri. Sasa tunaporuhusu hii, hapana. Lakini sisi tunasema hatuwezi ghafla tu kustopisha hiyo. Tunawawekea eneo ambalo litasaidia pia kubadilisha mindset zao. Watakimbia hapa, tuko mpakani na Msumbiji, bila kuwaweka sehemu ambayo mwisho mtawasikia wamevuka wameenda Msumbiji. Kwa hiyo lazima wajue kwamba hapa sasa wamekwenda, wamefika mwisho, hakuna zaidi ambapo wanaweza kwenda. Hapa ndio mwisho. Ni kama vile uko kwenye nyumba sasa umefika karibu na ukuta, huwezi kusogea wala nini. Kwa hiyo lazima utafute namna ya kuishi pale ulipo. Hapa Tunduru lazima waishi kwa utaratibu huo, na mimi nawapenda sana, sitaki mtu aumizwe au afanye nini, lakini pia sitaki na wao waumize wakulima wetu. Nataka kila mtu aishi kwa amani, kwa kuheshimu. Na kitu ambacho kitatusaidia ni kwamba kila mtu kutambua kwamba kazi anayoifanya mwenzake ni kazi ya maana, kwa sababu ndio maisha yake. Tutakwenda nao, tunajua ni Watanzania wenzetu, lakini pia tunajua level yao ya uelewa, lazima twende tunawaelimisha kidogo kidogo, mwishowe wataelewa na wataona manufaa ya hiki tunachowaambia, tukizingatia utawala wa kisheria na utawala bora, bila mtu kuumia na bila mtu kumnyanyasa mwenzie.